Hongera kwa ushindi.
Asante, tunashukuru kwa ushindi tuliopata. Kwa hiyo tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Inaonekana kama bado mnaendelea kukata upepo kipindi cha pili, tatizo linakuwa nini?
Kwanza kabisa sisi hatukati upepo, hiyo ni staili yetu ambayo tulioanza nayo mwaka huu, tofauti na wale ndugu zetu. Staili yetu safari tunakupiga kipindi cha kwanza, tukisha kufunga goli tunakaa baadaye tunaamua kupumzika ili na wao wachezecheze kidogo. Yote kwa yote leo tuseme tu mchezo wa leo mimi sitaki kuuzungumzia sana kwa sababu tumeshashinda na Yanga inajulikana kabisa. Kwanza tuna Yesu kama mnavyoona, na leo Yesu kafunga goli, nadhani wenyewe mmeona. Kwa hiyo ukishindwa kumuita Jesus Mloko, wewe muite Yesu. Hilo ndo habari ya mjini. Lakini yote kwa yote kuna jambo ambalo watu wengi nadhani wamekuwa likizungumzwa sana kwenye vyombo vya habari. Ndugu zetu hao wamekuwa wakilalamika sana hizi siku mbili tatu kwamba kwa nini baadhi ya watu wanaweka motisha kama wanaweka ahadi, wamesahau msimu uliopita kama wao walikuwa wanafanya hivyo. Tuseme kwamba hiyo watulie, dawa waingie. Hilo jambo la pili. Jambo la tatu ambalo nataka nilizungumze, unajua ndugu zetu wale Simba sasa hivi wameingia na mchecheto. Kwanza msemaji wao yule, unajua zamani kulikuwa na gazeti moja la Sani lilikuwa na katuni anaitwa Lord Lofa. Yule Lord Lofa yule ukimwangalia kwenye gazeti la Sani wa zamani yule anafanana kabisa na msemaji wa hao ndugu zetu hao. Kwa nadhani ndo bila shaka atakuwa yule yule. Na
Kiburi hiki unakipata wapi kiburi hiki ilhali mnakuwa mnapata ushindi uliokuwa hafifu?
kiburi hiki nakipata kwa sababu kwanza angalia Yanga tulivyo sasa hivi tofauti na ndugu zetu. Juzi wamechezesha striker wanne. Goli limekuwa la chupuli chupuli lile, wakapata goli moja ambapo la offside tumeliona kabisa pale. Mgalo anapiga ile anatoa assist, lakini ikiwa tayari Kagere ameshakuwa offside, lakini tuseme kwamba ile hatutaki kuzungumzia sana. Kiburi mimi nakitoa kutokana na aina ya kikosi tulichokuwa nacho. Safari Yanga tuna kikosi kipo bora. Tuna kikosi bora. Kwa kweli tumejipanga na kila mtu anapoanza tunaangalia na dozi, tumpe dozi ya goli ngapi ngapi. Tumeangalia kwa sababu mama yao tumeshamfunga moja, ambao mama yao katika ligi kuu mama yao ni Simba, tumemfunga goli moja. Tukaona nao wengine wadogo zake watu wafunge goli moja moja. Ila style itakayokuja nayo itakayofuata tutaanza na magoli goli mbili mbili.
Sio kwamba ubutu wa forward ndio unapelekea kupata ushindi kama huu wa goli moja moja.
Hapana, ubutu unajua ile ni aina ya aina striker ambao au aina ya style ambayo tumeingia nao kwamba tunahakikisha kwamba tunakufunga afu baadaye tunakupigia pasi nyingi kama ulikuwa unaona pale. Pasi 800 wenze, yani tunapiga pasi ya 800 wenzetu ndo anakuja mwisho wa siku anacheza faulo, mpira unaanzishwa tena upya. Napiga pasi 150 hivyo hivyo. Hiyo ni aina ya style ambayo tumekuja nayo safari hii. Tofauti na wale ndugu zetu au butubutu, yani kwamba hata eleweki mpira wanaocheza, tuseme kwamba hicho ndo kikubwa zaidi ambacho kimekuwa tofauti ya sisi na wao. Hilo la kwanza. Jambo lingine ambalo la kuongezea, unajua ndugu zetu wana kimuhemuhe. Kimuhemuhe hicho ambacho wamefikia kipindi wanawashawishi mpaka KMC. Nimeona leo naye anaongea nyodo kwamba kwa staili dakika 60 upepo unakata tutampiga nyingi. Sasa nataka niwaambie KMC ni timu ya Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri na mimi naishi Dar es Salaam. Tuseme mimi nasema nawapa salamu. Kwa bahati nzuri wamechagua uwanja wa Majimaji pale Songea, Yanga kule nyumbani, kama mimi mwenyewe kama Daudi kule ni nyumbani. Wamechagua uwanja wa Majimaji kule, tutaenda kuwatandikia kule kule Songea kule. Kwa bahati nzuri tuseme kwamba Yanga mkoani kule tuna watu, Yanga Dar es Salaam tuna watu, kila sehemu tuna watu. Kama unavyoona kwenye jezi yetu imejaa watu. Tofauti na ndugu zetu hao wamejaza tu makorokoro ambao yapo kwenye yale jezi yao. Tuseme hilo ndo kubwa zaidi. Ndio nawapa salamu wao. Vile vile timu yoyote ambayo itakuja kukutana na Yanga msimu huu, tunampa onyo. Ukileta mdomo mdomo tunakupiga zaidi ya goli mbili. Ukija kistaarabu tunakufunga goli moja. Simba alikuja kistaarabu tukawafunga moja. Safari wakileta kelele tunawapiga goli mbili au wenyewe tutaangalia. Kwanza kabisa tulipanga tuwapige hata goli 7 au goli 10, lakini baadaye viongozi wakakaa wakasema hapana, tuchezeshe striker mmoja, tukaamua kumchezesha Mayele, ndio ikapigwa ile Mayele style ile ikipiga ile ukionyesha sawi ile ndio Makambo style ile ambayo ni Mayele style.
Daudi, hivi kwa mfano TFF wakaamua sasa Jumatano kuwe na dabi ya Kariakoo hapa kwa Mkapa, hauhofi chochote?
Yaani mimi natamani mechi ya Simba na Yanga irudiwe hata kesho. Yaani hata basi bwana, kesho mechi ya Simba na Yanga sisi tuko tayari. Simba wana timu ya kutufunga sisi. Yaani tumekuja kuangalia yani Simba mwaka huu, Simba hata ile timu ya Mwadui, ijapo Mwadui sasa hivi hayuko ligi kuu, wakiingia nao hapa popote pale, Mwadui anapata ushindi dhidi ya Simba. Wale wenyewe wale ndugu zetu au tuseme hawa waliocheza nao jana, hao Simba ni ndugu zetu, hao waliocheza nao jana ambako ni Dodoma Jiji. Dodoma Jiji wenyewe wangetimia walikuwa wanapata ushindi jana, siku ya jana. Haya, ukija kuangalia wale Ukija kuangalia mechi inayokuja hii ambako Simba anakuja kucheza mechi, wakijipanga vizuri bado Simba anaweza kupoteza huo mchezo. Kwa hiyo kwamba mechi ya Simba na Yanga hata kama tukiamka, yani tulale kesho, yani tulale leo kuamkia kesho asubuhi, wakisema mechi ya Simba na Yanga, Simba anakufuata goli 3 hapa.